Ni vipi utazipata habari motomoto za mastaa wa nyumbani na East Africa? Jiunge na Kube Drama, hii sio ya kukosa, kwa ladha ya sauti na interview yenye ubora wake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa sina Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sisi leo kana kanisa unaposikia best voice unapata ni DRAMA Kube Drama ubukibusesera abakobwa bose. Asante pia kwa msha subscribe to YouTube channel yangu inaandikwa ni Drama News Star, na siku leo namkuletea msanii kutokea Tanzania, ukipenda mwite kwa majina halisi aliyopewa na wazazi ni Isaya Mtambo, lakini entertainment pia ikaweza kumpatia jina la Chino. Hapa akizungumzia kwamba waandishi wa habari jana wamegusia sakata kubwa la Diamond na Willy Paul. Akasema kwamba Willy Paul atajuta sana kwa kile alichokifanya kwa Diamond kule kwao Kenya. Chino, unahisi ni kitu gani ambacho alitaka kumaanisha kwa kumwambia Willy Paul? Na tukiachana hizi habari, nichukue zingine habari za shemeji yetu hapa nikimuita Kajala Masanja. Ni baada ya post kutawanika kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kuandika kwamba kwa sasa yupo single, lakini kwa maeneo kabisa ya YouTube channel yake ama kwa maeneo ya Instagram kurasa wake ameweza kurepost na kusema kwamba yupo single. Moja kwa moja imetupa kupitia baadhi ya waandishi ama baadhi ya maneno ya watangazaji wakasema kwamba kama unavyojua penzi la Harmonize na Kajala ni penzi lenye heshima sana, na kwa sasa tayari wawili hao wamesharudiana, wameenda kanisani na kuombewa pamoja, sema tu wanashindwa watarudije mjini. Na hii imekuja pia kwenye sakata kubwa, na hapa ikionekana rasmi kwamba Kajala na Harmonize insha Allah wanaweza kuwa mke na mume kihalali. Wengine wakasema ni baada ya kuombwa ataje playlist ya orodha ya wimbo za wasanii za Bongo Flava zinazopenda kusikiliza zaidi ya 2024. Akamjibu kwenye Bongo Flava anawakubali Alikiba na Diamond na wote ni marafiki zangu. Hiyo imesemwa na Professor Jane moja aliyoweza kuongelea hivyo. Kutokana na posti ya Marioo, msanii kutoka Tanzania, baada ya kuongea kwamba yeye ni msanii namba moja huko kwenye mitandao ya kijamii, na hii imeweza kumhusisha zaidi P-Funk Majani na kuweza kujibu na kusema kwamba Marioo sio msanii namba moja, bado hajatoa mahari ya Paula. P-Funk Majani katika kipindi cha The Legend ameweza kuongelea hivyo. Na tukiachana hizo habari, nilizungumzie pia habari ambazo zinaongelewa huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni Raymond Shabani Mwakyosa, ni baada ya kuitangaza albamu yake ambayo ameweza kuipatia jina la theBigOne Rayvan, ikiwa imeguswa na maproducer tofauti akiwemo S2K's, Beat Killer, Lizer Classic na Mastering imeweza kufanyiwa na Lizer Classic pamoja na Mix Killer. Lakini pia ikumbukwe kwenye playlist hiyo tuna nyimbo 18 kwenye album ya theBigOne. Inaitwa Ni Mungu, ni Rayvan akiwa amemshirikisha Mwamposa, na hii namba 2 inaitwa Nesa Nesa ya kwake Diamond Platnumz, ya kwake Rayvan akimshirikisha Diamond Platnumz featuring Kali Harrison. Namba 3 ni Noah Naoa featuring Alikiba. Namba 4 Sensema ya Harmonize. Namba 5 Miemor ya kwake Namboso. Namba 6 ni Slow akimshirikisha Sharifu Saidi Juma, ama mimi naweza nikamuita Jay Melody. Na No Stress ya kwake peke yake, Cheating ya kwake peke yake, Kaniacha ya kwake, Haikataliki, Haikatai ya kwake pia track namba 10. Track namba 11 inatumika kwa jina la Usingizi featuring Yami, na hapa inaitwa Ataniua ya kwake akimshirikisha Fina. Namba 13 Mbele kwa Mbele ya kwake Young Lunya, ya kwake na Young Lunya kumradhi. Na ya 4 inaitwa Elminat akimshirikisha Darasa. Ya 15 Angelina ya kwake na King Promise, inaitwa Nitongoze ya kwake na Diamond Platnumz kama baba mzazi wa kipaji chake. Namba 17 ni Miamor akwake Ergson featuring Israel and Matias Demasio. Namba 18 ni Angelina Acoustic. Lakini pia ikumbukwe kwamba baadhi ya vitu tofauti kuonekana kwenye msanii wa kizazi kipya.
Hapa nakisema Costa 257 kutokea Burundi ameweza kuitambulisha rasmi double release ambaye ina majina mawili, na huku ikionekana kwenye majina hayo ni moja inaitwa kwa jina la Nibaki Nawe, namba mbili inaitwa kwa jina la Deka. Hii inatutupa moja kwa moja kwa Harmonize Live in Uganda, kwa maneno ambayo aliweza kuyaposti Insta story yake akasema kwamba kama Uganda kwenye mtu kuna mtu mtukutu kama Willy Paul, basi ajue mimi nitampiga na baadaye kesi itarudi polisi. Hapo ni kwa mukhtasari tu wa hizi habari ambazo tayari zinatubeba mitandaoni. Niite Kube Drama DRAMA. Hii ni moja ndani ya vitu ambavyo tunakuletea zile update ambazo zinakuja kwenye mitandao ya kijamii. Nikushukuru sana wewe tayari umeshabonyeza button nyekundu kuchana video yako ama kisema ni subscribe. Twende sambamba kabisa kwa kipindi kifuatacho. Hii
sio ya kukosa kwa ladha ya sauti na interview yenye ubora wake.